Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu tuendelee kuzichambua na kuperuzi habari tofauti tofauti mbali mbali zilizojiri na kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa katika ulimwengu wa burudani. Tunafahamu ni wiki ambayo weekend hii imekuwa na mambo mengi sana. Changamoto zimekuwa kibao, game imechangamshwa vibaya mno, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza, mambo binafsi, kuletwa mitandaoni na mambo kadha wa kadha. Lakini Hatua TV ni haki yetu, niamini haki yako mwana Hatua TV kupata yote ambayo yamejitokeza, haijalishi yapo katika upande gani. Jambo la msingi, kama bado hujaungana na familia hii, ungana nasi kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Na singoja twende moja kwa moja katika moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana weekend hii kuamkia wiki hii, of course, kuanzia weekend ile Jumatatu nikawa na mwendelezo wa habari mbalimbali. Moja kati ya habari iliyo trend zaidi ni issue ya Mwijaku kumsema vibaya Harmonize, lakini tunafahamu kwamba msema kweli Baba Levo amezidi kuwachafua na kuwaeleza ukweli machawa wote ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana ya kutuletea kelele nyingi, mambo kadha wa kadha yaliamua kuachana, hasa Mwijaku pamoja na H Baba, huku akiwaambia kwamba sometimes wanamfuata Harmonize, inatakiwa muache na maisha yake, kwa sababu yeye hana shida na wao, ila wao ndo wana shida kubwa sana na yeye. Na hii imekuwa kubwa sana kwa sababu vyombo tofauti tofauti vimejadili kuhusiana na swala hilo, lakini pia watu wengi waliweka wazi kuhusiana na sakata hilo. Sasa kingine tena ambacho amemchana ni kwamba wewe unalelewa na mkeo, lakini usisahau kwamba tayari Harmonize alikusaidia kodi na amekupa vihela vingi sana. Kwa hiyo hata kama ni kumchafua sasa, ni vema kuangalia mipaka, kujizuia na vitu ambavyo mtu amewahi kukufanyia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku amekanusha kwamba yeye hajawahi kusaidiwa na Harmonize. Hapa ndipo ambapo watu wengi wamekuja kumhukumu kwamba huyu sasa ni mtu wa kuzungumza kila anachokihisi ni sahihi, wakati ni uongo mkubwa. Na bahati mbaya zaidi, yeye mwenyewe alikuwa anatupa ushahidi akienda kuchukua hela kwa Harmonize, na alikuwa anaweka wazi kwamba amekuja kuchota hela, amekuja kuchukua kodi hapa nini, nikarekebisha mambo ya nyumbani na issue kadha wa kadha. Sasa leo hii tena anakanusha kitu ambacho wengi wamemuona huyu mwamba inawezekana ni hamnazo bwana. Haiwezekani kila mara kila wakati umzungumzie mtu ambaye aliwahi kukusaidia na leo anachanwa na Baba Levo kwamba kila ndage mnamsema tu, lakini aliwasaidia, aliwafanya kula. Watu wanakanusha na kupinga kwa kiwango kikubwa zaidi. Tena so hilo tu, alifanya pia mahojiano na Bongo 5 ambako pia alikanusha, akampa credit mke wake, na jambo ambalo tuseme ni kama alikubali sasa na kudhihirisha wazi kwamba yeye analelewa na mke wake. Huko alisema mke wangu ana pesa, mimi nanunua maharage tu. Ngoja nikukumbushe kidogo na credit ya sauti hii utakayoisikia inaenda kwa Bongo 5 ambao ndio walifanya naye mahojiano marefu kabisa juu ya kile ambacho bwana Mwijaku alikifanya. Msikilize hapa akizungumza wazi.
Kodi.
Mimi mke wangu wewe, mke wangu ana hela. Utafanya nimfedheshe mke wangu. Mimi gari ameninunulia mke wangu hii hapa. Na unaiona gari anatembelea mke wangu, hii ndio mke gari kanunulia mke wangu. Crown ipo kwa sababu ya mtoto kwenda shule. Mke wangu ananiwekea mafuta na unaona gari asubuhi ananipa hela. Mke wangu analipa kodi, mke wangu anatuhudumia mavazi. Mimi nyumbani nanunua mchele na maharage tu.
Basi, lakini mwanaume si unajua wajibu wako kama Muislamu.
Ndio. Sasa kama mke wangu ana kipato kikubwa, asitumie
Kwa asilimia kama 80 wewe unatumia kipato cha mkeo.
cha mke wangu, na sio dhambi. Mke wangu ni vya kwetu. Analipa kodi, tunalipa kodi 2,500,000 kwa mwezi. Na ananijengea nyumba Kigamboni, nimeandika hati jina langu. Kanaambia hii nyumba nakujengea wewe kama zawadi ya kunipenda. Sasa kuna dhambi?
Wewe unataka umfanyie nini mkeo kikubwa? Yeye kakufanyia vitu vikubwa sana kama.
Nampa penzi zito ambalo hawezi kulipata kokote ulimwenguni.
Ni mapenzi tu umesema.
Ali, tumefunga ndoa. Kone shida na raha. Tumepiga goti, kaslim dini kawa Muislamu. Tumeoana. Manake mkioana mnakuwa mwili huu
Kwa mwezi inaweza kuwa kama shilingi ngapi yako? Ambao unalipa wewe.
ya kutumia nyumbani.
Ambao unalipa mchele, school bus pamoja na mara.
School bus nalipa laki, kwa sababu school bus yake ni 50,000 kwa mwezi. Mchele nanunua 80,000 kilo baki moja, kwa sababu nyumbani tuko mimi, dada wa kazi, mtoto wangu, basi na Matias Wagetini. Tuko wanne. Matias asubuhi anakula uporo, tunawacha usiku.
Yes, hiyo ni Maelezo ya Mwijaku mwenyewe
Kwani Harmonize alikuwa anakulipia kodi?
Mimi.
amethibitisha kwamba yeye hajawahi kulipiwa kodi na Harmonize, lakini cha ajabu zaidi ni hicho alichokithibitisha, sauti aliyoitoa. Asanteni kwanza Bongo 5, tutoe shout out kwao, ndo wenye audio original kabisa. Na wanasema yeye kila kitu kinachofanyika anafanya mke wake, na anasema anajengewa nyumba Kigamboni ambayo imeandikwa jina lake kwa sababu mke wake ana pesa na anafanya yote hayo kwa sababu anampenda. Na anasema akipoulizwa kwamba ni kitu gani sasa yeye kama baba anakifanya, anasema ni kumpa penzi ambalo halipati sehemu yoyote. Moja kati ya vitu ambavyo wengi tunajiuliza na asilimia kubwa ya wanaume wa Kiafrika, si busara sana. Tunaambiwa kwamba kama mwanaume wa Kiislamu au wa Kikristo, wa Kiafrika kwa ujumla, lazima ujue majukumu yako na hiyo iko wazi. Lakini kwa Mwijaku anasema kipato cha mke wake ni kikubwa, hivyo inawalazimu wao kutumia pamoja, kushiriki pamoja na kufanya vipato vyao ama kipato chao ama nyumba yao izidi kuwa na neema zaidi, kwa sababu mke ana kipato kikubwa kuliko mume. Sasa anasema hakuna dhambi yoyote ambayo yeye anaiona kama wao wataamua kushare vipato vyao, jambo ambalo kiuhalisia sidhani kama ni uadui ama sidhani kama lina ubaya kwa upande wao, lakini issue ya kumsema Harmonize hajawahi kumpatia pesa yoyote, hajawahi kumlipia kodi, ni kitu ambacho Baba Levo hataki kusikia kabisa bwana. Sasa mtu anashangilia kulipiwa kila kitu na mwanamke. Anyway, ndio vile vile bwana, tunazidi kuongeza kundi kubwa la vijana wanaolelewa mjini, alafu mkiambiwa mnalelewa watu wanakataa. Lakini moja kati ya kitu ambacho tunaweza kujifunza hapa, tunarudi pale pale, do not trust a person 100%, kwamba usimwamini sana mtu kwa 100%, kwa sababu yale yanayojitokeza ama haya tunayoyaona sasa kwa Mwijaku hakuyaanzisha tu hivi ghafla bin vu, yalianza taratibu kwa sababu aliaminika na Harmonize, alisogezwa karibu, alionekana ni moja kati ya watu wa familia, lakini nadhani pia alikuwa na issue ya kujifunza kwa kile ambacho kilijitokeza kwa H Baba, kwa sababu hawa wote ni watu ambao walikuwa karibu usoni kabisa kwa Harmonize, lakini mwisho wa siku wakageuka na kufanya vitu vya ajabu na kumsema vibaya sana. Maisha ni kweli yanabadilika, maisha ni kweli hayawezi kuwa sawa na hayawezi kwenda vile tunavyohitaji sisi kila siku, lakini pia ni muhimu zaidi kuchukua tahadhari juu ya watu ambao tunawasogeza karibu, hasa kwa watu ambao ni maarufu, jambo ambalo linakuja kuharibu brand zao na kuwaweka katika mazingira magumu kama ilivyo kwa Harmonize. Uzuri ni kwamba mwamba hana muda, yuko busy na mazoezi yake, yuko busy na mpenzi wake, yuko busy na maisha yake, hajawahi kumjibu kwa namna yoyote ile. Anayehangaika ni yeye mwenyewe Mwijaku, jambo ambalo kiuhalisia wengi wanashtua ama limewashtua sana sana sana. Na hakuna kitu kibaya kama unamfanyia mtu ubaya ama unamfanyia mambo mtu lakini hajawahi kukujibu wala hajawahi kufanya kitu chochote kile kuhusiana na wewe ama hajawahi kujihusisha na wewe kabisa. Ni kitu ambacho unatakiwa kujiuliza sana. Sasa mwamba bado anaendelea kupush na anaendelea kutengeneza majina, Amina anaendelea kutengeneza jina lake na kumfanya kuwa mtu wa kuzungumziwa kila mara. Hongera Baba Levo, endelea kuachana, watu wanaweza wakarudi katika form nzuri kabisa na wakarudisha wanaume waliokuwa nao. Hii ni Hatua TV with you everywhere.